My hubby cheated on me in 2014. Nikaamua kulipiza kisasi. Now I'm addicted. Almost 30 men have slept with me. I am tired. Yesu wangu, Yesu wangu. Oy, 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 oy. Hata simtaji jina, yuko Eldoret. Anasema mume wake alimchiti 2014 na yeye akaamua kulipiza kisasi. Now she's addicted. Ameenda na wanaume almost 30 and she's tired. Listen, listen, listen. Hebu niseme hivi. Addiction, kitu ambacho addiction huwa inafanya ni kwamba inakufanya kuwa mtumwa. Unanipata vizuri? Inakufanya kuwa mtumwa. And you know, mtumwa hana uhuru wake. So pale wewe unatumikia adui, yani adui anakufinya, adui anakufanyia maneno. My God, addiction ni mbaya. And 2025 wengi wetu hatujasonga mbele because of some addictions or because of addictions. Na Biblia inasema ya kwamba ukiwekwa huru umewekwa huru teletele. Na sisi hatujaitwa wana wa Mungu tena tukae katika Misri, tukae katika utumwa. No. Sikiliza vile Biblia inasema, wacha nikupatie kifungu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 hadi mstari wa 8. Wathesalonike wa kwanza sura ya sita, I mean, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 hadi 8. Basi tusiendelee kulala usingizi kama wengine wanavyofanya, bali tukae macho na kutunza akili zetu, kwa maana wale wanaolala usingizi hulala usiku, na wale wanaolewa hulewa usiku. Kuna kitu na usiku, wanalewa usiku, lakini sisi tulio wa mchana na tutunze akili zetu na kuvaa bamba la kifuani la imani. Yaani hapa Biblia inasema ya kwamba mambo usiku, mambo mengi yanafanyika, ndio hizo maaddictions. Wanaolewa wanalewa usiku, wanaopata maaddictions, yani maisha yao yanakuwa ni kama usiku. Lakini sisi hatujaitwa tuwe watu wa usiku, sisi tumeitwa tuwe watu wa mchana. Mchana kuna mwangaza, mchana kuna nuru. Wakati ambapo hauko kwenye addictions uko na nuru, lakini ukiwa kwenye addictions you can never be sober and you can never be watchful. Biblia inasema tukae macho, that be watchful. Unanipata vizuri? Keep watch and be sober. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni kila mmoja wetu uwe sober.